Nyakati za asubuhi, kwa maana ya asubuhi na jioni, nyakati zile za ambazo zinakuwa na watu wengi zaidi, ni nyakati ambazo asubuhi watu wanaenda kazini. Kwa hiyo akichelewa dakika 5 kama hana taarifa yoyote, tayari umemjengea mazingira ya yeye kuona kwamba hathaminiwi ama kuna vitu vya ovyo vinafanyika. Lakini kama unatupa taarifa kwamba jamani, kuna kitu fulani tunakifanyia kazi, hichi ni chombo, wananchi wanaelewa kwamba hicho wanachopanda ni chombo. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto yoyote, ni vema isemwe mapema, wananchi wajue, kuliko wananchi wakae stranded ndani ya kivuko ama nje ya kivuko, wanasubiri huduma na hawapati taarifa yoyote, hawaelezwi kitu chochote na huduma yenyewe haipatikani. Hapo ndo tunapozua maswali mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wenzetu wa TEMESA wanakuwa zamu kwenye kituo siku hiyo ama siku yoyote, wanakuwa kwenye mazingira rafiki ya kuwasiliana na wananchi wanaowahudumia kwa lolote lile, hatua kwa hatua, kuhakikisha kwamba huduma zinaenda. Kimsingi huduma zinaenda, TEMESA wanajitahidi, lakini bado tunahitaji wafanye zaidi, na hasa kwenye eneo la mawasiliano. Hili ni eneo jepesi. Kuna eneo la mawasiliano, kuna eneo la kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama ndani na nje ya kituo ya pantoni, lakini kuna eneo pia la kuhakikisha kwamba walio ndani ya pantoni wakati wote wa safari wanapata taarifa kama kuna chochote ambacho hakiko sawa, kwa lugha nzuri ambayo itawezesha kuwa calm na kufanya kile ambacho kilichopo wakati huo kifanyiwe kazi na huduma ama safari iweze kuendelea.